Mbele yako sasa hivi tuko na producer Swabri, moja kati ya producer ambao ameshatengeneza ngoma mbili tatu nne hivi ambazo zimefanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, na hilo amefanya kazi za K2ga, amefanya kazi za Abdukiba kama Sherikoko na hii mpya Abdukiba ambayo ameshirikisha Singa, zote zimefanya vizuri. Ndio huyu hapa tuko naye kupiga naye story moja mbili tatu. Mzee baba, inakuwaje?
Ai bwana, fresh kabisa, shwari kabisa.
Kama kawa.
Ah, fresh, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Nipe experience ya kufanya kazi na msanii mkubwa kama labda Abdukiba au K2ga hivi.
Ya, nafikiri kufanya kazi na msanii mkubwa inakuwa na ugumu afu na urahisi wake, kwa sababu unakuwa unafanya kazi na mtu ambaye anaelewa kitu ambacho anafanya. Alafu pia muda mwingine anaweza kawa hayuko sahihi sana, lakini ule ukubwa wake anahisi kwamba yuko sahihi. Kwa hiyo inabidi kwanza mtengeneze chemistry kati yako wewe producer na yeye, ndivyo mnaweza mkafanya kazi vizuri, kwa sababu anakuwa anakuelewa sasa kile ambacho unamwambia, hata ikiwa hayuko sawa ukimwambia anakuwa anakuelewa. Hivyo.
Kati ya producer na msanii yupi ambaye anatakiwa apewe shout kubwa sana, yani apewe pointi za msingi ngoma ambayo inapotoka na ikiwa imehit, kati ya msanii na producer?
Nafikiri ni producer, kwa sababu producer anapewa mashairi ambayo yanakuwa na melody, alafu yeye anatengeneza instrumental ambayo ni melody ambazo zinakuwa zimekaa sawa. Hata zile ambazo yeye anakuwa amekosea, inabidi producer nizipange zikae katika hali ya usawa ili kitu kinapofika kiweze kuwa kizuri. Na pia kuna vitu kama mixing, sound kuifanya mtu mwingine aisikie, unajua ni kitu kikubwa sana. Nafikiri msanii peke yake hawezi kujitosheleza. Kwa hiyo shout out zinatakiwa ziende kwa producer kwa sababu ni ndo mtu ambaye halali anapambania kile kitu mpaka kinakuwa sawa. Yeah.
Maproducer watengeneza hits nyingi sana zinafanya vizuri kwenye game. Msanii ambaye anatengeneza hiyo ngoma ambayo ametengenezwa na producer, ngoma itafanya vizuri. Kuna platform nyingi kama za digital zinafanya vizuri, lakini hatuoni maendeleo kwa maproducer wetu. Ngoma aliyotengeneza inafanya vizuri, lakini yeye binafsi hatuoni maendeleo kutoka kwake. Kwa nini?
Nafikiri hicho kitu sasa hivi kinashughulikiwa kwa sababu mwanzo producer anakuwa analipwa labda hela au mwingine unakuta hajalipwa, labda anataka kutengeneza jina, unajua. Lakini kwa sasa hivi hii kitu watu tumeifuatilia sana sisi ma producer. Ni kitu ambacho sasa hivi kila platform ambayo itaingiza kazi ya msanii basi kuna asilimia za producer pale. Nafikiri hiyo itakuwa imekaa vizuri. Sasa hivi ndio iko katika process za kufuatiliwa. Yeah, hicho ndo kilikuwa kitu kikubwa ambacho kinasababisha producer kutokuwa na mafanikio, kwa sababu ilikuwa kazi inapotoka na inavyoenda huko, yeye anakuwa kamaliza lake studio tu au labda atakavyotajwa kwenye interview. Kwa hiyo haiwezi kumuingizia chochote. Ila kwa sasa hivi tumefuatilia kitu kama hicho na nafikiri kitakuwa sawa muda sio mrefu.
Umefaidika na nini kwenye kutengeneza kazi za K2ga na Abdukiba? Na juzi nimsikia Abdukiba anasema ile ngoma ya Sherikoko ambayo wewe umeitengeneza ili wakati inatoka ilimsumbua sana, sababu alipata comment nyingi sana, watu wengi sana waliipenda ile ngoma. Wewe ulifaidika na nini?
Nafikiri nilipata connection kutoka sehemu mbalimbali, Nigeria nikapata connection Kenya, na pia nilifanya kazi nyingi sana ambazo ziliniingizia mimi fedha. Kwa hiyo faida nilipata kupitia kazi ile moja tu ambayo ilienda vizuri, watu wakapenda kile ninachokifanya, wakatambua ni nini mimi nafanya. Kwa hiyo nilifaidika kwa upande huo, connection, nikapata na fedha na kazi nyingine zinaendelea.
Ulilipwa shilingi ngapi?
Ya, nililipwa. Siwezi kusema kwa sababu
Kama huwezi kusema bana, producer Sabri mlungula hujafika au kama umefika mdogo.
amna. Unajua siwezi ni kusema ni kiasi gani kwa sababu biashara inakuwa ni makubaliano kati ya yule ambaye unafanya naye biashara. So nafikiri siwezi nikasema eti alinilipa shilingi ngapi kwa sababu
Producer Swabri, sikia, yani kama umefanya kazi nzuri lazima uwe proud nayo. Hata ukifika sehemu ile kazi yangu mimi kanipa M2 pale chapo. Wewe inaonekana wewe
amna. Abdukiba pia watu wasichokijua, Abdukiba ni bosi wangu kwa upande mwingine, ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo lazima alipe kwa sababu unapokuwa mtu ni bosi wako lazima akulipe, si ndio? Yeah.
Abdukiba akiwa anarekodi ngoma, kitu gani ambacho huwa anakizingatia zaidi?
Nafikiri matamshi. Anazingatia sana matamshi, zile herufi. Alafu pia anazingatia ni kitu gani kitakuwa ni kizuri ambacho kikimfikia mtu anaweza akavutiwa na kile ambacho yeye amekifanya. Kwa hiyo anazingatia uandishi, anazingatia nafikiri vitu vyote ambavyo msanii anataka kuvizingatia.
Mbona watu kusikia afu ukitajwa kwenye zile ngoma ambazo amefanya wale?
Nafikiri zipo sign, kama utasikiliza vizuri mwanzo ikianza inasema Swabri made it. Nafikiri ni kazi zote ambazo zimetoka sign ipo.
Yeah.
Kati ya Abdukiba na K2ga nani msumbufu sana wakati wa kurekodi? Au nani anapenda sana akifika hata kama umeme umekatika yeye atoi hela, nani msumbufu msumbufu?
Nafikiri sijai kuona mtu ambaye anakuja studio umeme umekatika hatoi hela. Kwa sababu umeme ukiwa umekatika kama hatoi hela, maana kazi haiwezi kufanyika. Ila katika swala la usumbufu nafikiri hivyo vitu sijui vinalingana, kwa sababu unaona ni kama wasanii wote wanakuwa wapo katika ujazo huo huo. Yaani ile kwamba unakuta sometime herufi L, R zinakuwa zinasumbua, na ni karibu wote wako hivyo, wasanii wote.
Kati yao wawili nataka nani msumbufu? Ushafanya nao sana kazi, ushafanya Abdukiba afanya naye kazi mbili, K2ga kazi naye sijui mbili. Yupi msumbufu kati ya hao wawili? Wote hapo Kings wale.
Siwezi kusema ni yupi, lakini nafikiri Abdukiba ni mkubwa, ana experience. Kwa hiyo kuna vitu vingi anafahamu. Na K2ga ni naye anakuja, ni upcoming. Nafikiri kuna vitu vingi anabidi kujifunza kupitia Abdukiba. Kwa hiyo kuna visumbufu vidogo vidogo tu vinaweza vikawepo kwa K2ga, lakini si sana. Yeah.
Hebu mfanya kama unawachana washikaji zako kwenye kazi ambayo wanafanya, kama unawachana lolote ambao ungependa kuambia, hebu mwachane kidogo.
Washikaji zangu.
Washikaji zako. Hebu mwachane kwanza. Kitu gani ambacho labda usichokipenda kutoka kwao ila unanyutigi tu kuambia unakausha. Hebu mfanya kama unawachana hivi.
Kitu labda nisichokipenda, napenda wafanye kazi sana. Yaani wasidelay, wasirelax, wasilale. Yeah, hivyo.
Naogopa bwana.
Hapana, siogopi. Kwa sababu nafikiri hamna kitu ambacho wamenikwaza mimi. Yeah, ambacho kinanifanya nashindwa kuongea. Huwa mimi ni washikaji zangu, nimewazoea na uwezo wa kuambia chochote kile. Yeah.
Msanii gani mwingine ambaye unatamani sana ufanye naye kazi? Na kwa nini?
Mimi nafikiri natamani kufanya kazi na kila msanii, kwa sababu wasanii wote lazima wafanye kazi na producer, na producer mimi kufanya kazi na msanii ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka nipo na ndo niko katika kipaji changu hichi, si ndio? Nafikiri yoyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi na mimi, akija tunaongea biashara, tunafanya kazi. Yoyote yule. Hakuna kwamba huyu natamani zaidi, huyu hakuna, ya hamna.
Basi bwana Swabri, jana tulikuwa tumekaa kaya, kuna swali kali linaulizwa sana na ndugu mtangazaji mwenzangu ambaye alikuwa anasema kwa nini Bongo hatuna maproducer wengi wa kike? Wewe ni producer Swabri, unakuja kwenye game, ushafanya kazi na kama hizo zimefanya vizuri. Comment yako yote kuhusiana na hili.
Nafikiri Bongo sio maproducer tu, ni katika sekta nyingi sana au sehemu nyingi, hasa katika entertainment upande wa wanawake unakuwa ni kidogo unalegalega, kwa sababu mwanamke anapofikia wakati wa kuwa na mahusiano ambao au ndoa huwa anapangiwa. Hilo ndo tatizo ambalo linasababisha kuna vitu vingine vinakuwa vigumu. Na pia ile kwamba studio kuna kuwa watu wengi ni wa kiume, kuna zile kukesha, kwa hiyo pia mwanamke anaweza akawa anapata hofu, anahisi kwamba sitaweza, lakini ni kitu ambacho sio kweli. Wapo watoto wengi wa kike wanajua na wana vipaji, lakini ni ile hofu kwa ya kuproduce, kuhofia kwamba kuna kuwa na watoto wa kiume wengi. Lakini nafikiri mimi nataka tu kuambia kwamba kama mtu ana kipaji afanye, kwa sababu kile ni kipaji akionyeshe. Yeah.
What if kama atakuwepo, unahisi utakuwa na impact gani kwenye game?
Nafikiri mziki utakuwa mkubwa sana, kwa sababu mimi naamini Mungu amewajalia sana watoto wa kike, kwa sababu ndo mama zetu, wanatulea, wanajua kulea, wanajua kuhandle
Na wanaongoza nchi sasa hivi, usisahau hilo wewe.
na wanaongoza nchi. Kwa hiyo nafikiri watafanya vizuri sana na mziki wetu utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu wao wana uwezo wa kutambua yani kila mtu alivyo, kwa sababu ndo wanatulea hata yeah.
Yaani Swabri big time mzee baba.
Yeah, fresh.